أحبك يا رب رغم ابتعادي وهجري لدرب الهدى والرشاد.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، أما بعد، أيها الأحبة الفضلاء، kwa mara nyingine tunakutana katika kipindi kipya tulichokipatia kwa jina la Uhibbuka Rabbi, ninakupenda ewe Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala.
أحبك ربي، أحبك ربي، أحبك ربي.
Na namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa upendo huu ambao kwamba tunampendea Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala iwe ni sababu ya kutufikisha sisi katika kupendwa na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Atujalie miongoni mwa wale ambao walompenda Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, nao wakawa ni wenye kupendwa na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Hakika yake ni muweza jalla jalalu. Ayuha alahibatu alkiram, kwa nini lakini tuweke kipindi hichi kwenye msimu huu wa Ramadhani? Kwanza tumeweka kipindi hichi kwa kuwa kinakwenda sambamba na msimu ambao kwamba tulionao. Hakuna muda ambao kwamba ulio bora kwa huyu bin Adam au atazidi kujipendekeza kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala kama msimu mtukufu wa Ramadhani, ili azikimbilie zile nafahat za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zenye kuenezwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hili ndio lengo la kwanza ambalo lilotufanya sisi kuwawekea kipindi hichi cha Uhibbuka Rabbi. Ama lengo la pili la kuwekea kipindi hichi, tulipofahamu ya kuwa mwezi wa Ramadhani ni chuo ambacho Muislamu anajifundisha mingi ya khairi, ndiyo tukapendelea kukuwekea silsila hii. Ndani yake tunakuletea kila yale ambayo yatakuwa biidhnillah ni sababu ya kuweza kukupatia wewe istiqama na msimamo ulio bora kabisa baada ya kuondoka kwako katika mwezi wa Ramadhani, uwe utabakia katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hadi siku ambayo kwamba utakwenda kukutana na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, ili hali Mola wako akiwa yuko radhi nawe, nawe ukiwa radhi na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Bilisani alhal, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, kama namna Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyomuagizia mtume wake sallallahu alaihi wasallam alipomwambia, ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, endelea kumwabudu Mola wako Subhanahu wa Ta'ala hadi uteremkiwa na umauti. Hapo ndiyo masala ya ibada yanafungika. Wa illa madamu uko ulimwenguni, basi unatakaniwa ubakie katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo tukakuwekea kipindi hichi na kuweza kukubainishia ndani yake baadhi za njia ambazo zenye kukusaidia wewe uwe utabakia katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa masaa 24.
وأعلم أني إذا عدت يوما بدمعي لرب الورى بانقياد.
Na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubarikie na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.